Mungu ametuumba na uhitaji katika maisha yetu. Kila mmoja unayemwona hapa duniani ameumbwa na Mungu, na ndani yake kuna vitu anavitamani na Mungu anavifahamu. Tukisoma Biblia, wakati Mungu amemuumba Adamu, Mungu akaona sio vema Adamu akae peke yake. Mungu akamwandalia msaidizi. Katika ulimwengu wa roho, Adamu aliumbwa ndani yake na mwanamke, na ndani ya Adamu kulikuwa kuna hisia za kumtaka mwanamke, na Mungu akawa ametimiza hitaji lake la kupata mwanamke. Ndugu mtazamaji wangu ambaye unanitazama, hitaji lako la kutaka mtoto Mungu alikuumba nalo. Anajua ya kwamba unataka mtoto. Unachotakiwa unatakiwa ujitie moyo, maana Mungu anafahamu uhitaji wako wa kupata duka, uhitaji wako wa kupata familia kubwa, uhitaji wako wa kupata kazi nzuri. Mungu alikuumba na kazi yako. Lakini tatizo linalotokea, wako watu walioumbwa kama maajenti wa shetani ili kuondoa kile Mungu alichokuumba nacho, na wewe unakitamani. Unawezaje ukipata? Lazima utambue ya kwamba uhitaji wako wote Mungu anaujua, na ndipo utakapopokea thawabu yako aliyokuandalia. Amen.